Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza alama jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au nakupitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kubonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Basi bila shaka kuanzia hapo na kuendelea, siku zote wewe utakuwa ni miongoni mwa wanafamilia ambao watakuwa wanaweza kupata taarifa moja kwa moja kwenye simu yako kwa haraka zaidi, tofauti na watu wengine. Pia ukiwa umeweza kufanya hivyo, kubonyeza neno jekundu lililoandikwa neno subscribe kisha na ukabonyeza na alama ya kengele, itakuwa inakuwezesha kuwa unapata ama ujumbe ama notification kwenye simu yako ikiweza kukuonesha kwamba kuna taarifa mpya ambayo imeweza kujili. Basi bila shaka unaweza kuitizama muda muhafaka. Pia maoni yako ni muhimu, niachie hapo kwenye upande wa comment. Unasikiliza taarifa hii kutoka viunga vipi vya Tanzania, kama ni mkoa na nikiwa unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, na nikiwa unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitapitia maoni yako na kushare mawili matatu katika upande wa comment kama ilivyo kawaida yetu. Bana, ligi ya mabingwa barani Afrika wiki yake hii, wiki ya moto kweli kweli, ukiweza kushuhudia miamba ya soka ya Tanzania ikiweza kutinga katika hatua ya robo fainali, na hatimaye raundi ya kwanza imeweza kuchezwa ambapo Simba akaruhusu bao 1-0, Yanga ni sare ya 0-0 dhidi ya klabu ya Mamelodi Sundowns kutoka kule Afrika ya Kusini. Sasa ni mchezo wa marejeano ama mchezo wa marudiano, wengi hupenda kuita hivyo, ambapo Young African wao wanadondoka pale kwa Madiba, huku Simba Sport Club akienda zake Cairo nchini Misri. Sasa nimekusogezea kikosi cha klabu ya Young African ambacho kimesogea pale nchini Afrika ya Kusini. Unafahamu kabisa ya kwamba klabu ya Young African imewahi mapema kabisa kuweza kushughulikia mambo kadha wa kadha. Msafara huu ambao umekwenda na wachezaji jumla ya wachezaji 26 na viongozi 12 wa sehemu ya upande wa benchi. Ikumbuka kwamba mashabiki wa klabu ya Young African wao tayari wameshaweza kutangulia kwenye safari ile ya mabasi kuelekea Afrika ya Kusini. Viongozi ndio wanakuja kufata wakikwea na pipa moja kwa moja mpaka pale katika ardhi ya Afrika ya Kusini. Sasa nimekusogeza kikosi cha klabu ya Young African ambacho nimekuambia kina wachezaji jumla ya wachezaji 26 ambacho kimeondoka leo hii nyumbani Dar es Salaam Tanzania, uwanja wa kimataifa wa Julius Kambarage Nyerere, ukiweza kushuhudia wakiweza kuondoka kuelekea Madiba. Sasa kwa kuanza kabisa golini ama watu ambao wameweza kuondoka kwenye kikosi hicho ambacho tunaenda kwenye mechi ya marudiano dhidi ya Mamelodi Sundowns, wameondoka magolikipa watatu. Hapa nazungumzia Metacha Mnata, ameondoka na Abutwalibu Msheri, pia mwalimu hawezi kumwacha screen protector Djigui Diarra. Unafahamu bora wake, mmoja kati ya magolikipa ambao pia wameweza kusifika kwenye mchezo wa mkondo wa kwanza pale Dar es Salaam Tanzania kwa Mkapa, alivyocheza na Mamelodi, wameweza kumsifia. Ni golikipa ambaye walikuwa hawana tofauti na golikipa ambaye wanaye Mamelodi ambaye amecheza AFCON, na wamependa kumuita golikipa bora wa AFCON ambaye ni Williams, ambaye walikuwa hawana tofauti, yani huwezi kuona tofauti kwa sababu wote ni magolikipa professional. Sasa katika upande wa safu ya ulinzi Kibwana Shomari yumo ndani. Kwa hiyo ina maana ya kwamba kama Kibwana Shomari yumo ndani, ina maana ya kwamba amepona, yuko vizuri, yuko freshi na hana mambo mengi kabisa kwenye mguu wake, atakuwa sasa hivi ameweza kupona. Huku Gift Fred na miongoni mwa wachezaji ambao wameweza kuorodheshwa kwenye kikosi hiki Yao Kouassi. Hii ni taarifa njema pia kwa sababu Yanga kama Atola Yao Kouassi ameweza kusafiri na timu, ni basi bila shaka ni kwamba na yeye yuko vizuri kabisa, itakuwa tayari ameshaweza kupona majeraha yake ambayo alikuwa nayo, hususan kwenye nyama za paja ambapo ilidaiwa kwamba aliweza kupata kuchanika. Sasa naye pia ameorodheshwa kwenye kikosi, kwa hiyo hali yake iko vizuri. Mtu mwingine ambaye ameweza kuorodheshwa kwenye kikosi hiki unazungumzia Kibabage, pia yupo waziri wa maji Lomalisa Mutambala, yupo beki Kitasa Dickson Job, moja kati ya watu ambao alimzuia kweli Shalulile kwenye mtanange wa kwanza, pia na Job alifanya kazi kubwa sana. Pia yupo Ibrahim Bacca, hatari kweli kweli, akiweza kuongezeka na Bakari Nondo Mwamnyeto the captain mwenyewe. Ukija katika safu ya viungo hapa utakuja kukutana na Mudathir Yahya Muda Day, alifanya vizuri kweli kweli, ukiweza kushuhudia watu waliitika kweli kweli. Na pia kuna Max Nzengeli miongoni mwa wachezaji ambao walicheza vizuri kweli kweli kuna mchezo ule wa Mamelodi siku ile. Pia kuna Khalid Aucho. Pengine umeweza kushtuka kusikia jina hili Khalid Aucho, ni kwamba pengine afya yake imeweza kuimarika na ameweza kuwa iko vizuri. Ndio maana mwalimu ameweza kumuorodhesha kwenye kikosi hiki ambacho atakwenda kukipiga pale Afrika ya Kusini. Pia yupo Zawadi Mauya, naye pia alikuwa kuiko majeruhi, kwa hiyo sasa hivi inaonekana yuko fiti kali kwa ajili ya mtanange huo wa Mamelodi Sundowns. Pia tunazungumzia sasa, bado tupo katika viungo, kuna Pacome Zouzoua, miongoni mwa majina ambayo wanayanga wangependa kuyasikia ni pamoja na Pacome Zouzoua. Zouzoua tunafahamu kwamba naye pia aliweza kupata majeraha ya goti, lakini hivi sasa mpaka anafikia hatua ya kuweza kwenda na kikosi Afrika ya Kusini, ni wazi bila shaka ni kwamba yupo katika mtanange huo unaofuata pale Afrika ya Kusini. Kumbuka kwamba kukosekana kwa Pacome Zouzoua, wengi walisema ya kwamba pengine ndio chanzo cha wao kuweza kupata matokeo yale ya sare pale kwa Mkapa, ingawa wao hawakuyataka, wana Yanga walitaka ushindi. Sasa pia mtu mwingine ni Skudu Makudubela, nyumbani kwao kabisa huko. Kuna Jonathan Mkude aka Nungu Nungu alitisha kweli kweli. Kuna Faridi Musa Mariki, kuna Walidi Mzinze, kuna Okra Magic mwenyewe, kuna Stephane Aziz Ki, shughuli yake kila mmoja anaifahamu. Kuna Joseph Guede, kuna Dennis Nkane, Abubakar Salum aka Sure Boy Babu Kaju, naye pia ni miongoni mwa watu ambao wameweza kuorodheshwa kwenye kikosi hiki huko kwa Madiba. Mtu mwingine hapo anazungumzia Kennedy Musonda, pia ameweza kuorodheshwa kwenye kikosi hiki Zambian Boy. Kwa hiyo umeweza kuona kikosi kamili kinachosafiri kuelekea kule kwa Madiba. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment kuhusiana na.